Sijui wewe
Namshukuru Mungu.
vipi, unaendeleaje na injury?
Alhamdulillah, Mungu anaendelea kunipa uzima.
Jambo la heri yangu.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kitokee ndani ya hizi siku mbili tatu baada ya siku yako ya kuzaliwa kufika au kupita?
Kama nilivyokuambia anko, mimi mara nyingi siku yangu huwaga natumiaga sana na watu wangu wa karibu sana sana, kama rafiki yangu Jabili au mara nyingine brother yangu Mudi au nyumbani familia, kwa hao ndo mara nyingi watu wangu ambao huwaga na spend sao nao muda mwingi, lakini most of the time kama na rafiki zangu ambao walifariki huwaga natembeleaga maeneo yao kwa sababu hawapo na siwezagi kuonana nao, lakini hiyo ndo siku yangu inaishiaga hapo, ila jioni kama vile ndo naweza nikawa kawaida. Yes, kwa tamaa zangu kama nilivyokuambiaga anko, mimi nilikuwa natamani tu hata nisikie sauti labda ya mama na rafiki yangu Jabili, ingekuwa na ningejisikia amani.
Nimekuelewa sana Wonglee. Pembeni yako kushoto kuna simu,
Ndio.
ichukue, fungua, weka namba ya mama yako, mpigie, weka loudspeaker.
Makei, vipi?
Eh, basi za huko.
Kama kawa, shikamoo.
Baba kwema.
Kwema, uko poa?
Eh,
Upo wapi mpaka kuna mziki?
mimi niko nyumbani tu kitandani.
Umelala?
Eh, nimekusikiliza kama naongea na nani?
Eh?
Naongea na nani?
Kwamba hujanijua hata sauti. Hii kweli mwezi mwingi.
Wonglee. Eh?
Eh, mama.
Vipi?
Kama kawa, uko poa?
Mimi niko poa tu, sijui za huko.
Fresh, mambo yanasemaje?
Hapo kama kawaida tuko tunapambana na mvua yetu.
Eh.
Simu hii imetoka wapi?
Si huku huku tunapokaa tumepewa leo na anko katupa tuongee na ndugu zetu, ndo nikakupigia simu. Juu yani tangu juzi ile nilikuwa nimeukumbuka ile siku ya birthday yangu nikasema nikusalimie, sasa mambo yakawa mengi.
Yaani wewe siamini sauti yako.
Uamini?
Yaani nilikuwa naisikilizia tunashangaa kama Isiaka. Eh. Eh, niambie baba.
Ah, kweli mwanangu umenisahau hadi kufikia hivyo. Ah, hii imeniuma sana hii.
Ah, huku usimeniona nimelala, nipo ndani ya neti toka saa 10, nipo ndani ya neti, mawazo yanajaa kibao, maana cheza game mpaka nachanganyikiwa.
Unawaza nini?
Ah, maisha.
Usiwaze, usiwaze, muda sio mrefu narudi. Tukirudi Bunda lipo tunaishi.
Inshallah Mwenyezi Mungu aletee.
Mimi si nilikuahidi hizi kama hivi hii miezi miwili sikupe stress. Wewe force pambana. Hii miezi miwili sio kitu, miezi miwili si mitatu sio kitu. Nikirudi maisha yataendelea, wewe usiwaze. Unajua tuna force.
Kwani miezi mitatu siku 75?
Sijui nyinyi huko ndo mnaona, lakini muda wowote sababu huku yani hivyo unajua si hatujui lolote huko. Kwani nyinyi mnachokijua huko mimi sikijui.
Ah, nasikia mara siku 75. Sasa siku 75 yote utasema pengine mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 12.
Sasa hapa yani wewe unasema hivyo si hatujui lolote. Lakini vipi Lelati yupo?
Lelati yuko kwao.
Ah, da nimemiss wewe, nimesema nimpigie simu niongee naye, yani nimemiss Lelati kinoma. Tangu juzi mama anatamani nikupigie simu lakini ndo hivyo.
Eh. Wewe leo mmepewa na bingwa. Anko bingwa.
Kumbe unamjua?
Sijui wapi tunasikia sauti tu Haya fanya hivi leo. Mara viupa pangeni.
Vizuri.
Nimekumisi sana mama, haki ya Mungu. Nimekukumbuka sana.
Jamani.